Taarifa hii niseme tu kwamba mwaka 2008 hospitali hii ilikabidhiwa, mwaka 2018 hospitali hii ilikabidhiwa management ya mkoa RS, kwa maana ya kutengeneza kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa pale ulipotengenezwa mkoa mpya. Hospitali hii ilikabidhiwa ikiwa na watumishi 276 pamoja na dawa na vifaa tiba vyote. Kutoka mwaka 2018 hospitali hii imekuwa chini ya mamlaka ya katibu tawala mkoa, lakini baadaye ilikabidhiwa chini ya mamlaka ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, na jana imerejeshwa sasa manispaa ya Mpanda, sio rasmi. Lakini mwisho wa siku tumefikia consensus. Kwa sasa hivi hospitali iko chini ya management ya manispaa ya Mpanda. Timu ya usimamizi wa afya ya wilaya imeshahamia hapa. Timu ya HMT na viongozi wa hiyo hospitali wapo tayari. Kwa hiyo ofisi zote ziko hapa, na kwa sababu tu ya upungufu wa watumishi imebidi tufanye kazi kote kote. Mimi jana nilikuwa zamu kule Irembo, leo niko zamu hapa. Aliyekuwa zamu hapa leo, kesho atakuwa zamu kule, ili kusudi kazi hizi ziende.
Leo katika siku hii ya wapendanao, sisi tumekuwa na ziara ya kamati ya usalama wilaya. Tumegawanyika huku na kule katika tarafa hizi kuhakikisha tunakagua shughuli za maendeleo ambazo zinafanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi katika sehemu yangu nimekuwa nikimwakilisha mkuu wa wilaya katika ziara hii ya leo, na yako maelekezo ambayo tumeyatoa kama serikali baada ya kufanya tathmini ya ziara hii. Moja, tumezungukia mradi wa maji wa Shankala kata ya Nsemlwa, mradi ambao unatekelezwa kwa fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, takriban fedha isiyopungua shilingi milioni 500 na kitu, na mradi ule umekamilika kwa asilimia 95. Kuna maelekezo tumeyatoa pale. Jambo la kwanza au maelekezo ya kwanza, MUWASA wahakikishe wanakamilisha mradi ule kwa wakati, ikiwemo pamoja na kufanya flushing ya vile visima, kwa sababu visima vile vimechimbwa takriban tangu mwaka 2018. Hakuna sababu ya kuendelea kuchelewa, na jukumu hili ni la kwao. Wanapaswa kuhakikisha wanafanya flushing na miundombinu yote imekamilika, kuhakikisha sasa maji yanawafikia Watanzania. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutoa fedha nyingi. Sasa niwaombe watu wa MUWASA, taasisi ya MUWASA, wahakikishe ndani ya siku 21 maji yaanze kuwafikia wananchi. Na haya ni maelekezo ambayo tumetoa kama kamati ya usalama ya wilaya. Lakini sio hilo tu. Tumekagua mradi wa barabara ya Mtapenda Tulieni yenye kilomita 4.5 inayotekelezwa kwa fedha za ndani kwa upande wa taasisi ya TARURA. Maelekezo yake tulioyatoa, mkandarasi anawasumbua walivyodai. Sasa sisi kama kamati ya usalama tumesema hivi, tumempa siku 20. Yeye ameomba siku 10, barabara ile itakuwa imeanza kupitika vizuri. Lakini kwa sababu tunajua kandarasi ni Waswahili na wana maeneo mengi ya kutengeneza na kujenga, tumemwongezea na sisi siku 10. Kwa hiyo naye tarehe 6, tarehe 5 au tarehe 6 ya mwezi wa tatu, naye tukute barabara ile sasa imeanza kufanyika kazi. Hatutaki mtu asumbuke. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kutoa fedha nyingi kuhakikisha taasisi hizi zinarekebisha ama zinatekeleza mipango yao ambayo imejiwekea ili kuhakikisha Watanzania wanapita salama na wanapata huduma ambazo zimewekwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekwenda pia kukagua ujenzi wa kituo cha afya cha Nsemlwa. Tunamshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda, ameendelea kutenga fedha za ndani kuhakikisha mipango ambayo amejiwekea katika kumaliza haya maboma, lakini bado pia tuna uhaba wa watumishi. Nimuombe tena Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Waziri wa Afya, tuna uhaba wa watumishi wa sekta ya afya, watusaidie, maana vituo vya afya vimejengwa na hospitali zimeendelea kurekebishwa na kuboreshwa kadiri ambavyo tunapata fedha nyingi. Lakini sehemu ya mwisho ni sehemu hii ambayo tumesimama. Sehemu hii ni sehemu ya bweni la watoto wenye mahitaji maalum upande wa shule za msingi. Limejengwa kwa takribani fedha za Kitanzania taslim shilingi milioni 80 na kutoka nini serikali kuu. Lakini mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda ameendelea kutenga fedha, ametenga fedha milioni 15 zimeingia hapa, Na kipindi pia amehakikisha mwezi huu pia anatenga fedha nyingine milioni 10 ambazo zimeshasainiwa zitaingia muda wote kuanzia sasa. Lakini pia mwezi huu ameendelea kutenga fedha shilingi milioni 5 zitakamilika jumla milioni 25 ili sasa tutoke hatua moja tuelekee hatua nyingine.